RUVUMA TV, tupo kuhabarisha umma.
Mwanamke mmoja aliyejulikana kwa jina la Frida Kapinga, mkazi wa MKUZO, kata ya MSAMALA mjini SONGEA mkoani RUVUMA, anashikiliwa na jeshi la polisi mkoani humu kwa kosa la kufanya mauaji ya kikatili dhidi ya mtoto wake wa kike mwenye umri wa mwaka mmoja na miezi miwili. Kwa taarifa zaidi tumsikilize kamanda wa polisi mkoa wa RUVUMA, Zuberi Muhombeji.
Tukio la mauaji ambayo ni mama mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Farida Kapinga, ana miaka 25, mkazi wa MKUZO, yeye ni Mngoni. Mama huyo alimuua binti yake aitwaye Priska Kapinga, ana mwaka mmoja na siku 2, lakini alimuua baada ya kumtumbukiza kwenye kisima cha maji. Chanzo cha mauaji haya ni kwamba huyu mama alitokea kutoelewana na babake mdogo, ikasemekana kwamba alimtukana. Sasa baada ya matusi hayo, inasemekana mama huyu alipatwa na hasira au na ghadhabu. Kwa hiyo maamuzi yake binafsi akaona kwamba ni vizuri akamuua mtoto wake, lakini baadaye naye akajiua mwenyewe. Kwa hiyo alimchukua huyu mtoto wa umri huyo akamtumbukiza kwenye kisima, alafu yeye akaanza kukimbia. Nafikiri alikimbia kwa lengo sasa atekeleze ile azma yake ya kujiua. Kwa bahati nzuri baadhi ya wananchi walishuhudia tukio hilo. Kwa hiyo wengine waligawanyika kwenda kumfukuza, kumkamata yule mama, lakini wakati huo wengine walitafuta njia za kumuokoa yule mtoto kwenye kile kisima cha maji angalau waokoe maisha yake. Lakini bahati mbaya, baada ya kufanyika jitihada kushirikisha jeshi la polisi na wenzetu wa idara ya zimamoto, walimtoa yule mtoto tayari alishafariki dunia. Mwanamke huyu Farida Kapinga ameshakamatwa kituo cha polisi cha SONGEA. Uchunguzi unaendelea ili kuweza kumfikisha mahakamani.
RUVUMA TV, tupo kuhabarisha umma.
Wanasema majuto mjukuu, Frida Kapinga naye pia anajuta baada ya kutenda tendo hili.
Jamani, sura yangu mimi nitaweka wapi mimi kwa wanawake wenzangu? Sikukusudia mimi jamani, hasira tu mwanangu.
Hasira?
Mwanangu hasira mimi iliniuma mimi jamani.
Hasira toka kumdumbukiza.
Jamani, kweli nimeamini kweli hasira hasara.
Hasira gani?
Kilichokuwa kinanituma mimi pale nikasema mtoto bora atangulie, mimi mwenyewe bora nikimbie nikajiulie mbele ya safari. Sasa kuja kunidaka. Ni wale jamani.
Asante sana mtazamaji wa RUVUMA TV. Kwa habari zaidi na matukio tembelea www.ruvumahabari.blogspot.com, na kwa upande wa Facebook ni Ruvuma Habari, na kwa upande wa Twitter ni @RuvumaH, na kwa upande wa YouTube ni RUVUMA TV.
RUVUMA TV, tupo kuhabarisha umma.